Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia uhai na afya. Rehma na amani ziwe kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na wote watendao mema. Allah mtukufu awarehemu marehemu wetu. Baada ya kipindi cha kwanza ambacho ni kipindi cha Qur'ani, kipindi cha pili sasa ni kipindi cha neno ambacho tulikipa jina kipindi cha mada. Ikiwa sasa tunakwenda wiki ya pili baada ya kuondoka mgeni wetu mheshimiwa wetu mtukufu, mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, watu ambao Waislamu walifunga na mema kadha kadha waliyafanya, lakini pamoja na yote ambayo tulijifunza, baadhi ya Waislamu wamekimbia misikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah mtukufu awarejeshe misikitini. Ukisikiliza mawaidha mbalimbali vyombo vya habari, utaona jinsi mashehe maimamu wanavyolalamikia waumini baada ya Ramadhani wamehama misikiti, kana kwamba walikuwa wakiambiwa ilikuwa akipitia sikio moja, sikio ya pili anatoka nje. Sisi ambao Allah mtukufu ametudumisha, muomba Allah atudumishe katika Uislamu na katika kusali pia vile vile. Baada ya utangulizi huo, mada yetu itasema Qiswatun Shaddad ibn Adi. Mada itakuwa inasema Qiswatun Shaddad ibn Adi, kisa cha Shaddadi ibn Adi. Mada yetu ya leo itakuwa inamtaja mwanadamu ambaye alikuwa duniani hapa miaka mingi iliyopita. Alikuwa anaitwa Shaddadu ibn Adi. Huyu bwana alikuwepo duniani hapa miaka mingi iliyopita, na ilikuwa ni wakati wa Nabii Hudi, zamani kabisa, kabla ya Bwana Mtume, kabla ya Nabii Isa, kabla ya Nabii Musa, kabla ya Nabii Ibrahim. Ni miaka mingi sana ndiye aliyokuwepo huyu bwana. Alikuwa anaitwa Shaddadu ibn Adi. Ni mwanadamu ambaye alikuwa anampinga Mwenyezi Mungu mtukufu, pamoja na Allah kumpa neema mbalimbali, neema ya afya, neema ya ufalme, kwa maana madaraka. Lakini Shaddadu ibn Adi alimpinga Mwenyezi Mungu mtukufu, tena kwa kumpinga kukubwa sana Shaddad ibn Adi, mpaka Allah mtukufu akamnukuu ndani ya Qur'ani yake tukufu jinsi ambavyo Bwana alivyokuwa, jinsi Bwana alivyompinga Mwenyezi Mungu yeye na watu wake, namna gani Allah mtukufu alivyomwangamiza Shaddad ibn Adi pamoja na manguvu ambayo aliyokuwa nayo Shaddad ibn Adi. Shaddad ibn Adi alikuwa ni mtu ambaye Allah mtukufu alimjalia kumpa umri mrefu. Aliishi duniani zaidi ya miaka 1000. Shaddad ibn Adi. Allah mtukufu alimjalia kumpa madaraka, kumpa ufalme katika nchi yake. Historia inasema Shaddad ibn Adi aliishi kwenye nchi ya Yemen. Inasemwa Yemen, na kuna baadhi inasemwa aliishi nchi ya Babel ambayo ni Iraki ya sasa. Mkisikia wanasema Babel, bali ni Iraki ya sasa. Kwa hiyo baadhi vitabu vinasema aliishi Babel maana ya Iraki, baadhi vitabu vya historia inasema aliishi katika nchi ya Yemen. Ukiangalia ndani ya Qur'ani, Allah mtukufu anasema katika Suratul Haqa kwamba Al-Haqa Ukweli. Alhaqa, ukweli. Malhaqa, ni upi ukweli? Wama adraka malhaqa, ni kipi kitakachokujulisha ni upi ukweli? Kwa maana haqa imetajwa kama ni siku ya Kiyama, kwamba alhaqa, ukweli nao ni Kiyama. Malhaqa, ni upi ukweli? Wama adraka malhaqa, na ni kipi kujulisha kunako huo ukweli? Anasema kadhabati thamudu adun bilqariya. Ndio Allah mtukufu amtaja Adi hapa. Kadhabati thamudu, walipinga watu wa Thamudi. Thamudi ilikuwa ni familia kubwa sana miaka hiyo. Kadhabati thamudu, walipinga watu wa Thamudi. Wa adun, na watu wa Adi walipinga bilqariya, wapo wa siku ya Kiyama. Allah anasema fa ama thamud, ama watu wa Thamudi, fa uhliku bitwaghia, Allah mtukufu aliwaangamiza kwa adhabu kali kabisa kutokana na makosa yao. Wa amma adun, ama watu wa Adi ambaye ndio tunamuelezea hapa, fa uhliku birihin, yeye na watu wake waliangamizwa kwa upepo swarswarin, upepo mkali, atian, ambao ulikuwa hauna mtu wa kuuzuia. Yani watu wa Adi, Allah mtukufu aliwatumia upepo. Ule upepo uliwapeperusha mpaka leo haijulikani kwamba walitua, na kama walitua walikuwa walitulia nchi gani, mpaka leo hawakuonekana jinsi ambavyo walivyokuwa wale watu. Anasema sakharaha alaihim, Allah mtukufu aliwapelekea kimbunga cha upepo. Sabia layali, usiku saba, wa thamania ayami, na michana minane, husuma ni moja kwa moja. Ni upepo ambao Allah mtukufu aliupeleka nchi ile katika mausiku saba na michana minane, upepo ukawa unavuma bila ya kutulizwa. Watu walipeperushwa na upepo. Fatara qauma fiha, Allah anasema utawaona watu, fatara alqauma fiha swar'a, utaona watu, ungeona watu wamelala vifudifudi. Kanahum ajazu nakhl khawiya, wakawa kama vile mashina ya mitende yaliyokatakatwa yakalazwa chini. Ndio Allah mtukufu alivyoangamiza watu wa Adi. Ndio ambaye inshallah kwa ufupi tutakwenda kumueleza huyu bwana Adi alikuwa nani na ni yapi ambayo aliyafanya katika huu ulimwengu. Ni vile vile ukirejea pia katika Sura al-Fajr, Sura al-Fajr pia Allah mtukufu anamuelezea Adi. Allah anasema alam tara kaifa farabbuka biadi, kwamba ya Muhammad, je, ulipata history ya watu wa Adi? Irama dhati al-imadi, watu ambao walijenga majumba marefu sana. Irama dhati al-imadi, watu ambao walijenga majumba marefu sana ya kuishi wale watu. Anasema allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, ni watu ambao Allah mtukufu hajaumba mfano wao kwa nchi yoyote ile kama wao. Wale watu walikuwa wakubwa wa mili, walikuwa ni wakubwa. Anasema wa Thamud alladhi jabu sakra bilwadi, na watu wa Thamud ambao hawa watu wao walijenga nyumba zao kutumia miamba ya mawe, yani walitoboa mawe wakapata mapango ndio zikawa nyumba zao. Leo hii ukitembea katika milima mbalimbali duniani utakuta kuna mapango ndani, kama chumba, kama sebule, kama nini. Hiyo zilikuwa nyumba watu wanaishi. Angalia wale watu walivyokuwa na nguvu ya kupasua ile miamba. Hawakuwa na teknolojia kama ya sasa, lakini waliweza kupasua ile miamba wakapata nyumba za kuishi wao na familia zao. Kwa hiyo hakuwa watu wa kawaida, ni watu wakubwa wenye maumbile makubwa sana wale watu. Leo ukitembea katika milima mbalimbali, mlima Kilimanjaro, milima yote duniani, utakuwa ndani yake kuna mapango.
Kama chumba hiki cha msikiti wetu huu ni pango hilo. Sema hizo zilikuwa ni nyumba ambazo walikuwa wanaishi wale watu. Anasema allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, Allah mtukufu hajapata kuumba watu kama wale kwa nchi yoyote ile. Kila kizazi kilipita na kilipita moja kwa moja. Anasema wa firauna dhil autadi, lakini watu wakaangalie Farao alivyojenga yale mapiramidi kule Misri. Misri kuna mapiramidi fulani ambayo mpaka leo yapo, ambayo yalijengwa na watu wa Farao. Zile zilikuwa nyumba ambazo watu wanaishi ndani yake. Kwa hiyo utaona Allah mtukufu anaeleza walivyokuwa watu wa zamani, walivyokuwa wakiishi umri mrefu, lakini pia walikuwa na nguvu zaidi yetu sisi, lakini Allah mtukufu aliwaangamiza. Sasa kama mtu aliishi miaka 1000 duniani, anzia moja mpaka 1000 mtu aliishi. Mtu huyu alikuwa anakuwa mkubwa kiasi gani? Maumbile yake alikuwa yakoje? Maumbile yake kwa mtu mkubwa sana. History inaeleza kwamba Nabii Adam, baba yetu Adam, alikuwa na urefu wa dhiraa 60. Yaani urefu wa dhiraa 60, jalia dhiraa moja iwe ni urefu wa rula, ina maana futi 60. Ndivyo ambavyo alivyokuwa urefu wa Adamu. Sasa alikuwa na kifua kiasi gani? Alikuwa na mguu ukoje? Tumbo likoje? Mikono yake ikoje? Utaona wale watu jinsi ambavyo walikuwa ni wakubwa, lakini Allah mtukufu alikuwa anapunguza maumbile yetu mpaka sasa. Ndio Allah akasema allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, ni watu ambao Allah mtukufu mpaka leo hajaumba kama wale. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo Allah anaeleza taarifa ya Adi ndani ya Qur'an. Na hawa watu wa Adi walikuwepo wakati wa Nabii Hud, kwa Nabii Hud miaka mingi sana, sababu inasema ni Adam, Nuh, Idrisa, Hud. Ni maana Hud alikuwa ni nabii wa nne baada ya Adamu. Kwa hiyo ni miaka mingi sana huyu bwana alikuwepo. Kwa hiyo Mtume salama aliulizwa na wasiokuwa Waislamu kwamba ya Muhammad, hebu tueleze mtu gani ambaye alijenga pepo duniani? Ni mtu gani ambaye alitengeneza pepo duniani? Kwamba watu wa history wale wanawatuma watu ndeni kwa Muhammad, kama kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu awajibu swali hili, atueleze ni mtu gani ambaye alijenga pepo duniani. Watu wanakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wanamuuliza, ya Rasulullah, tumekuja kuuliza maswali, wewe unasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba ni nani ambaye alijenga pepo hapa duniani? Mtume salama ndio anatoa historia ya Shaddadi ibn Adi. Anasema hizo, inasema kwamba qala Wahabi ibn Manbah, anasema mwanahistoria huyu Wahabi ibn Manbah kwamba huwa Shaddadi ibn Adi ibn Ausi ibn Armi ibn Sam ibn Nuhi, kwamba huyu bwana alikuwa anaitwa Shaddadi ibn Adi ibn Ausi ibn Armi ibn Sam ibn Nuhi. Wa kana Shaddadu min Adi ibn Adi kathiru auladi, na huyu Shaddadi ibn Adi alikuwa na watoto wengi. Kana lahu arba'ata alafi alwalad, alikuwa na watoto zaidi ya 4,000 mtu mmoja. Kwa maana mtu mmoja alikuwa anazaa kijiji kizima, mtu mmoja alikuwa anazaa kata nzima. Naam. Kana arba'ata alafi kana lahu arba'ata alafi, alikuwa na watoto 1,000. Watazawaja bi alfi imraat, na alioa wanawake 1,000. Waasha min umrihi alfa sana, na umri wake aliishi miaka 1,000. Qala Kusai, anasema mhistoria Kusai, mhistoria anasema lama mata Ad, Adi alipofariki, istakhlafa baadahu thalatha aulad, aliacha watoto wanne. Wa kwanza alikuwa akiitwa Shaddadi, wa pili Al-Armi, wa tatu alikuwa anaitwa Adi. Basi baada ya watoto kuwa wamebakia, mzee tayari amefariki, wale watoto wakawa kila mmoja anatafuta ukubwa, nani awe mkubwa kwa mwenzake. Kulitokea mzozo au vita.
Huyu bwana akawashinda wenzake, Shaddad akawashinda wenzake, yeye ndio akawa mtawala. Kwa Shaddadi ndio akawa mtawala, na ndio Allah mtukufu anamueleza kwenye sura Al-Haqa na sura Al-Fajr namna gani Shaddadi jinsi ambavyo alivyokuwa. Shaddadi alivyotawala siku ya siku, anasema alikusai kwamba ina Shaddadi ibn Adi kana muwalia qira'ati kitaba al-qadima, alikuwa ni mpenzi sana wa kusikiliza vitabu vya kale, maongezi ya watu wa zamani. Je, kuna nini? Akaambia bana, yupo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameumba moto, kisha Mwenyezi Mungu ameumba pepo. Moto ukoje? Akaelezwa sifa za moto ulivyo. Kisha pepo akaambiwa pepo ilivyo, pepo ni nzuri, ina mito ya asali, ina mito ya maziwa, ina mito ya maji, ina mito ya vinyo isiyolewesha, kuna bustani nzuri. Akasifia pepo jinsi ambavyo ilivyo, akaambiwa pepo jinsi ambavyo ilivyo. Akatafakari sana, kwa nini na yeye kama kiongozi, kama Mungu wa wao kipindi kile kwa watu wake, kwa na yeye pia asitengeneze na yeye pepo yake, na yeye pia wale wafanya mema, na yeye pia akawa anawapeleka kwenye pepo yake hiyo, na wale wafanya maovu anawapeleka magereza ama gerezani. Kwa hiyo Shaddadi Ibn Ad alijenga gereza kubwa sana kwa wale wote wafanyaji wa makosa, alikuwa anawapeleka gerezani. Sasa kaona sasa hawa tena mema wenyewe nitawaweka wapi? Yeye pia sana yeye ni Mungu sasa. Hawa waovu watakuwa wanakwenda gerezani na hawa wema hawa sasa hawa nitawaweka wapi? Kwa hiyo Shaddadi akawa amepata fikra ya kutengeneza pepo. Ndivyo ambavyo watu walivyomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema thumma inna Shaddadi amara albadhu wizaratihi, Shaddadi aliwaita mawaziri wake, kwa sababu tayari ana serikali, yeye ndio Mungu kwenye nchi yao, kwenye nchi yake. Akawaita mawaziri wake. Wakana lahu alfa wazira, alikuwa na mawaziri 1000. An yajma lahu kama ya muhandisiin, ili amkusanyie watu wenye busara na wahandisi, kwa maana mainjinia, walete kwake mainjinia. Basi mainjinia wakaletwa. An yandhuru lahu al-ardha wasi'a, ili wale wahandisi wale wamtafutie eneo ambayo ni pana sana, tena twayibatul hawaa, eneo ambalo lina hewa nzuri, kathiratu anhar, eneo ambalo lina miti mingi, tena liyabda lahu janna, ili eneo hilo wamjengee pepo. Kwa wale wahandisi walitembea sehemu mbalimbali kwenye nchi yake, wakakuta eneo ambalo lilikuwa linakidhi vigezo, kwa maana tayari ardhi pana, ina hewa nzuri, ina mito isiyokauka, mito ya, ina miti ya matunda. Kwa hiyo akawaeleza wale wahandisi kwamba sasa bana, nataka mjenge pepo, mjenge pepo. Kwa hiyo wale wahandisi mainjinia wale akawapa vipimo, anataka urefu iwe hivi iwe hivi, akawapa ramani kama alivyohitaji yeye. Basi ule ujenzi ulianza, ujenzi ulianza, ujenzi uliendelea. Akaweka kila kitu ambacho yeye alikihitaji kiwekwe ndani ya ile pepo, kwa maana magorofa yalijengwa, yakawekwa maeneo ya kuogelea, vyumba vya kulala, starehe mbalimbali zikawekwa mle ndani, mambo ya pombe, mambo ya wanawake, mambo kadha wa kadha, kila uchafu uliwekwa ndani ya ile pepo kama yeye alivyoita. Basi baada ya shughuli hiyo, warsalu ila sail aktwari wahdharu makana fiha min dhalika aljamia fasarati yataamarun bijuludi fayafkusunaha ala hayati darahim. Kwa hiyo alitafuta yani vito Vitu vya dhahabu, vitu vya dhahabu, vitu vya lulu, vitu vya madini kwa ajili ya kunakshi zile kuta na kunakshi zile sakafu, kama leo ambavyo tunakuwa tunajenga nyumba tunaweka habari ya tiles na vinginevyo, alimradi ile pepo ikidhi viwango kama ambavyo yeye alivyovihitaji. Falama ahatan dhalika suwar bimadina akhadhu yaj'aluna fi wasatiha ghurafa, baada ya kujenga na kumaliza, basi ule vile ile pepo yake aliweka vyumba, akaweka magorofa, akajalia vitu mbalimbali minadhahabi walfidda, madini ya dhahabu, madini ya fedha, akaweka ile pepo ikawa imeng'aa sawa sawa kabisa, kwa ajili sasa yeye atakuwa anachagua hawa ni wema waingie peponi, hawa ni wabaya waende gerezani. Ndivyo ambavyo watu miaka ile walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walijipa sifa ya uungu, yani kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala hakukuanza leo, lakini utaona mwisho wa Adi, mwisho wake nini ambavyo ulivyokuwa. Basi baada ya hayo kuwa yamekamilika, qala Kusai, anasema mwanahistoria huyu Kusai kwamba kana mudat imarati hadhihi almadina 300 sana, muda wa kujengwa ile pepo ilichukua muda wa miaka 300, watu wanajenga miaka 300. Falama takamul banauha, ujenzi ulipokamilika, akhbar maliku bidhalika, basi mfalme, wale wahandisi walimwambia, basi bana mfalme, ile kazi tumekamilisha, sasa kila kitu kiko sawa sawa. Falama takamul banauha, ujenzi ulipokamilika, akhbaru almalak bidhalika, basi mfalme aliambiwa zile habari. Fa amara alwizraa wal amraa wal hijabu bi an yankulu ilaihim alfarashi wal fakhiratu. Baada ya kuambia habari hizo, basi ambia sasa, kwa kuwa jengo limekwisha, sasa pelekeni furniture ndani yake. Sasa kawekeni furniture, kwa maana kama ni vitanda, makabati, vitu mbalimbali, hasa viende vikawekwe mle ndani. Basi vitu vilibebwa vyenye thamani kubwa sana, vikaenda vikapambwa kwenye lile jengo kubwa ambalo kama yeye mwenyewe alivyoliita pepo. Baada ya kumaliza hayo na mambo yamekamilika, basi iliandaliwa sherehe kubwa kwa ajili ya ufunguzi. Kama sasa tarehe fulani ya mwezi fulani itakuwa ni siku ya ufunguzi wa kasri ile, ni siku ya ufunguzi. Kwa siku ile ilikuwa ni siku ya mapumziko, hakuna kazi, wakulima shambani wasiende, wavuvi wasiingie ziwani, alimradi siku ile imeandaliwa sasa kwa ajili ya kwenda kufungua kasri ile, kufungua ile pepo kama ambavyo yeye alivyoita. Kwa hiyo ufuska mbalimbali ukaandaliwa, mambo mbalimbali machafu yakaandaliwa kwa ajili ya kwenda kufungua jengo ambalo yeye aliliita pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa habari wa watu wa Maka, anajibu maswali ambayo aliulizwa kwamba tueleze ya Muhammad, kama kweli wewe mtume wa Allah, tueleze ni nani ambaye alijenga pepo duniani. Mtume salama anawaeleza nani alijenga pepo, na zaidi ya hayo pepo iliwekwa nini ndani yake. Falam, baada hapo mfalme alipanda kwenye farasi, msafara mkubwa wanatokea ikulu. Sasa msafara unakwenda kwenye ile kasri ambalo alilojenga. Falama intahau an dhalika rakiba almalaku Shaddadi warkaba nisaahu wa khudamuhu wa nisau wizraihi. Baada ya kazi kuwa imekamilika, mfalme alipanda ngamia pamoja na mawaziri wake na wake wa mawaziri na watu mbalimbali. Ikawa ni furaha kubwa. Kila uharibifu ulifanyika katika sherehe ile, alimradi wampendezeshe mfalme. Wakati mfalme Amefika na watu wake kwenye lile jengo. Kabla hajaingia kwenye jengo lile, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika. Malaika arsalahu Allah Ta'ala ila Shaddadi, kabla hatua chache kabla Shaddadi hajaingia ndani ya ile pepo, Allah mtukufu anamtuma malaika kwenda kwa Shaddadi. Faqala almalak ya Shaddad, yule malaika hatua chache kabla Shaddadi hajafungua geti kuingia kwenye pepo yake, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumwa, anamwambia ya Shaddadi, ewe Shaddadi. Faqala inni anta aqra'uka in anta aqrartu lillahi biwahdaniya masaknatuka min dukhuli in lam takrim man takara lillah biwahida bihdaniya fadhatu ruhaka, kwamba ewe Shaddadi, mimi ni malaika katika malaika wa Mwenyezi Mungu mtukufu, nimetumwa kwako na Allah ili ukiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah yupo na wewe sio Mwenyezi Mungu, na kama ukigoma kufanya hivyo, basi mimi nimetuma kuchukua roho yako kabla hujaingia ndani ya pepo yako. Msafara wote ulisimama kati Shaddadi anapokea taarifa hii kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika anamwambia Shaddadi, hakika mimi ni malaika niliyotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nikuletea habari kwamba Allah yupo na wewe sio Allah. Kabla hujaingia ndani ya jengo lako hili, ukiri utamke kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, ukiri kwamba hapana mola ila Allah, ukiri neno hilo. Usipokiri hilo neno, basi hutoingia ndani ya kasi lako hili. Mfalme akaona ule ni udhalili, na yule malaika alikuja kwenye umbile la kibinadamu kama binadamu. Malaika akarudia mara ya pili, ewe Shaddad, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Allah mtukufu yupo, ndiye aliyekuumba wewe, ndiyo Allah wa mbingu na ardhi. Anataka ukiri kwamba Allah yupo ili uingie ndani ya kasri lako, na kama sivyo, basi Allah mtukufu anamtuma malaika wa roho kuchukua roho yako. Hivi ndivyo ambavyo alivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuambiwa hizi habari, Shaddadi akadhati falama samia Shaddadi dhalika khitab twagha wa kafara. Shaddad alipoambiwa zile habari, anasema twagha, alifanya kiburi, wa kafara, na alipinga. Faswaha alaihim dhalika almalaku sayhatan famatu ajmain. Baada ya Shaddadi kuonyesha kiburi kama kile, yule malaika alitoa ukelele mkubwa. Ukelele ule mkubwa, Shaddadi pale pale alifariki yeye na msafara wake wote waliokuwa katika ule msafara wote walikufa pale pale. Allah mtukufu anasema, alam tara kaifa rabbuka biadi iramadhati al-imadi allati lam yukhlaq mithluha fil biladi. Allah anasema, ya Muhammad, ulipata habari ya Adi, ulipata habari ya Adi, namna Allah mtukufu alivyomfanya Adi muda hatua chache kabla ya kuingia ndani ya kasri lake. Allah mtukufu aliondoa roho yake. Iramadhati liimadi, ni alikuwa ni watu wakubwa hawa, walikuwa wanajenga majumba makubwa, majumba ya kifahari kutokana na nguvu walizokuwa nazo. Allah akasema allati lam yukhlaq mithluha fil biladi, ni watu ambao Allah mtukufu hajaumba tena kwenye nchi yoyote kama wale watu jinsi ambavyo walivyokuwa. Na hapo ndio kawa mwisho wa Shaddad ibn Adi, namna Allah mtukufu alivyomwangamiza kwa kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona ndugu wanadadadasa wenzangu, hivi ndivyo Allah mtukufu alivyowaangamiza watu waliokuwa kabla yetu sisi. Kwa hiyo tunapokuwa tunamtii Allah, tunatafuta ucha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunapokuwa tunamkataa Allah, tunatafuta matatizo ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hivi ndivyo Allah mtukufu anavyomuelezea Shaddad ibn Adi, namna gani ambavyo Allah mtukufu alivyomfanya. Wa Firaun dhil autadi, na Firauni ambaye nguvu Na waliishi miaka mingi. Mtu mmoja aliishi miaka 1000. Mtu mmoja alioa wanawake 1000. Mtu mmoja alizaa watoto 4000. Mtu mmoja. Leo nani mwenye wasifu kama wale waliokuwepo? Lakini wale wote Allah mtukufu aliwaondoa, na leo hakuna hata mmoja. Qur'ani inabaki tu inaeleza habari za wale watu. Fa amma Thamud fahuliku bitwaghiya wa amma Ad fahuliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layali wa thamaniyati ayami husuma fatara qauma fiha sara kanahum ajazu nakhil khawiya fahal tara lahum min baqiya. Je, ulimuona aliyobakia baada ya yale uliona aliyobaki? Anasema wala yakhafu uqbaha. Wala aya mtukufu, Allah mtukufu aseme kwamba baada ya tukio hili watu wataandamana, watu wataulizana nani kayafanya haya. Kila mtu anasema hii bana, kazi ya Mungu bana, kazi ya Mungu hii. Hakuna maandamano yoyote yale, kwa sababu Allah mtukufu ndiyo ambayo aliyafanya yale. Kwa hiyo tuache kiburi, tuache kiburi. Ramadhani imekwisha, watu wamekimbia misikiti, lakini Allah mtukufu ni mkali. Allah mtukufu alikwisha waangamiza wale waliokuwa kabla yetu. Watu warejee misikitini. Sisi ambao tunaendelea misikitini tuendelee mpaka mwisho wa maisha yetu. Allah mtukufu atuweke la kheri. Allah atuongoze dini yetu ya Uislamu mpaka mwisho wa maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.